Naam, katika historia ya soka Tanzania huwezi ukaiacha timu ya Simba pamoja na timu ya Yanga. Timu hizi ambazo mpaka kufikia 2017 zimekutana mara 96 huku Yanga ikionyesha kuwa imeshinda mara 36, Simba ikiwa imeshinda mara 26 pekee. Leo Septemba 30 ni mtanange wa watani wa jadi hawa Simba na Yanga. Sasa hivi ni majira ya saa 6 na kama ambavyo unaona tayari mashabiki wa Simba na Yanga wameshafika ili tu kuhudhuria kwa maana ya mtanange ambao unakutanisha watani wa jadi. Na michezo ya namna hii huwa kidogo inakuwa na hamasa, washabiki wanajitokeza kwa kiasi kikubwa. Daily News Digital tayari tumefika hapa, tutazungumza na mashabiki kuona hisia zao kuelekea mtanange wao huu leo ambao majira ya saa 11 wanamenyana leo katika uwanja wa Taifa hapa Dar es Salaam.
Matarajio yangu kama mwana Yanga, timu yetu ni nzuri, japo tunaambiwa wazee wa kutembeza bakuli mtaani. Wenzetu wana timu wamesajili kwa bei ghali, ila timu yetu uzuri wake kwenye uwanja. Wenzetu kwa hela kweli hatukatae, wanazo hela, ila sisi uwanjani tuko vizuri.
Kwa hiyo mpira pesa au mpira uwanjani?
Mpira uwanjani.
Kwa hiyo leo ushindi ni mnono au ushindi mwembamba?
Tunapiga goli tatu tu, tukipiga nyingi watavunja benchi la ufundi.
Kwa jina naitwa Alexi Msigwa, natoka ndani ya wilaya ya Wanging'ombe, Njombe ndani huko.
Kwa hiyo umesafiri kwa ajili ya mchezo huu?
Kwa hiyo nimesafiri kwa ajili ya mchezo huu na hii ndo starehe yangu mimi. Asante sana.
Umekuja kama wangapi kutoka Wanging'ombe?
Kutoka Njombe sisi tumekuja, tupo wengi na gari letu lipo huko. Tumekuja kama watu 20 hivi kwenye gari hilo.
Au vipi?
Tupo kama watu 20 hivi. Lakini sasa kule kijijini sisi tuna umoja. Watu wa Yanga tunao mle na watu wa Simba tumesafiri kwa pamoja. Lakini uhakika wetu sisi wale wenzetu watarudi wanasononeka kwa sababu sisi tuna uhakika wa kushinda.
Umesafiri gari moja ya Simba na Yanga wote kwa pamoja.
Tumesafiri kwa pamoja. Gari hili moja, gari la Simba ni moja na Yanga, ila gari lina chata za Simba tu.
Umetisha sana.
Kwa hiyo hata wenzetu tumewasaidia wafike mahali hapo. Kwa hiyo naamini ni goli tatu ni lazima ndani ya uwanja humo ndani watapigwa goli tatu hizi na mgogoro unaanza tena ule wa Yanga wa siku zote.
Yaani mimi najiamini kama mshabiki wa Yanga na imani tutashinda.
Ushindi mwembamba, ushindi mpana.
Yaani nahisi mpara, yani mpara yani sana. Yaani mpara vibaya mno kama mimi mwenyewe.
Mangapi kama?
Yaani nahisi kama mawili hivi. Sitaki mengi sana kwa sababu mengi tutakuwa na pressure mno. Yeah.
Kama ambavyo TFF alitutaarifu kuhusiana na swala la usalama, basi ndo kama hivyo usalama umeimarishwa, na taarifa tulitolewa kwamba usalama utaimarishwa, na kweli hapa Taifa sasa hivi usalama ni mkubwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kama ambaye bado hajafika hapa, akuhakikishie tu kwamba usalama ni mkubwa na unaweza basi kufika muda wowote ule, na unatahadharishwa pia kwamba ukifika hapa basi baada ya mechi na muda wa mechi basi uendeleze amani, kwa sababu mpira basi ni mchezo wa furaha na ni mchezo wa amani. Simba na Yanga ni watani wa jadi. Mambo za mashabiki hapa katika uwanja wa Taifa tayari wameshafika kwa kiasi kikubwa, kama ambavyo unaona umati ni mkubwa. Lakini pengine nikupitishe kwenye vipigo ambavyo vilishitusha kwa kiasi kikubwa mashabiki wa pande zote mbili. Nikukumbushe kwamba mwaka 1968 Yanga ilimpiga Simba mabao 5-0. Wakati huo mwaka 1977 basi Simba iliweza kurudisha kipigo hicho kwa kumpiga Yanga mabao 6-0. 94 Simba pia iliendeleza kipigo hicho kwa kumpiga Yanga mabao 4-1. Ni vipigo ambavyo vilishitusha kwa kiasi kikubwa mashabiki. Leo sasa ni kipi ambacho kitajiri katika mtanange huu? Historia itaendelea kubaki vile vile ama historia itavunjwa kabisa? Mimi nimekufahamisha tu kile ambacho kinaendelea hapa uwanjani Taifa. Mida hii ni mapema sana, watu wamesafiri kutoka mikoani wamefika hapa kwa ajili ya kuja tu kushuhudia mtanange huu. Endelea kutufuatilia.